Acha tucheki huko mbele tuone. Angalia tu, kwambia aisee, barabara iwanga na jamu huko, hata unashindwa kusema de. Unaona gari ya nini hiyo? Mafuta. Hizi zenye zinafanana hizi. Kwa mbele kuna jamu hata yenye unashindwanga kujizuia, ngoja tu uone. Utajionea tu kama ushaenda Mombasa, hii barabara najua unaijua. Angalia tu. Ushaenda Mombasa nadhani hizi area. Ngoja tu, ngoja tu. Tuone hiyo jamu iko huku mbele, na ukumbuke huku mbele ni one way tu, si way mbili. Yaani magari zinapitana tu shuu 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 shuu. Sasa jamu inaanzanga kufungana hapo mbele sasa. Unaona? Kama mnaelewa hapa, madriver wengi wanaelewa hii barabara vile inakaanga hapa. Kwanza saa hii ni asubuhi, ingekuwa masaa ya jioni, saa 2:30 hapo jioni kabisa ya usiku. Hata unaweza zimisha gari ulale tu kabisa. Unaona hapo sasa. Ngoja tu tuone, ngoja tu tuone. Nayo imeharibikia hapa ama shida yake ni gani? Shida yake ni gani? Naona wazungu, ngoja tu tuone. Marafiki bana, si mnajua hata pia nyinyi ndio mnatupea nguvu. Si subscribe hapa, hata tukisonga mtakuwa mmenipush mimi kijana wenu. Hapo ka subscribe kwa kulinge. Tuone sasa kajamu kanaanzianga hapo mbele. Na vile kanaanza kushikana sasa. Kashaanza kufungana. Kwanza hizi matrela, unapata trela imebeba mizigo na ni kamlima, na hii ni hiyo barabara, huwezi overtake, hakuna side unaweza overtake. Ni hiyo way moja tu. Ndio sasa unaona sasa huyu ndio driver mwingine. Sasa anaenda kupita side gani na anaenda na ile side. Serikali inafaa isaidie hii barabara. Tunaenda Mombasa masaa ingine tunahangaika. Sasa jamu vile imeanza kushikana na huwezi overtake, hata gari huwa inaenda polepole hapo. Unaona? Hii barabara hii masaa huwezi chukua. Wenye mnatoka Nairobi mkienda Mombasa, nadhani hii barabara mnaelewa. Kwanza kuna hao madriver, mostly hao matrela wanaelewa hii barabara. Unaona? Cheki sasa, cheki jamu vile.